Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Saidi Mbegu. Hii hapa ni MoTown TV na leo niko na exclusive interview kutoka kwa kijana ambaye anaigiza sauti ya President Magufuli. Leo niko na brother hapa, atajitambulisha anaitwa nani, lakini mbali na kufanya comedian, yani kuchekesha, anafanya comedian, stand up comedy, lakini pia anafanya masuala ya muziki na anasema yeye anatumia comedy atoboe kwenye muziki kama alivyofanya Whozu. Inakuwaje bro?
Bwana vipi?
Shwari.
Kama kawaida.
Unaitwa nani? Watazamaji wa MoTown TV wanataka kufahamu unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Alvini. Alvini Mshana ya.
Alvin Mshana Magufuli.
Ya ndio Alvini.
Bana, lini ulijigundua kwamba wewe unaweza kuigiza sauti ya Magufuli?
Toka kipindi cha nyuma mimi nilikuwa najitahidi sana kuweza kufuatilia kwa zile shughuli ambazo anazifanya Rais Magufuli toka enzi akiwa waziri. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo nilikuwa najitahidi kumuigiza sana toka kipindi ambacho akiwa waziri, kwa sababu nilikuwa na appreciate hata kazi ambazo anazifanya. Kwa hiyo nimeanza muda mrefu.
Umeanza muda mrefu.
Yeah, nimeanza.
Wakati tunazungumza hapa ulisema mimi nafanya comedian, lakini ili iwe njia ya kuweza kutoboa kwenye muziki. Kwa sababu gani hujaamua kustick kwenye comedy kabisa kama anafanya Baraka Magufuli?
Ndio. Ni kwa sababu bado kwa sasa hivi niko natafuta njia, natamani niwe kama yeye nifike kule, lakini bado natafuta njia ili kusudi niweze kufika kama yeye alipo. Ya.
Baraka Magufuli unamfahamu?
Ya, namfahamu vizuri.
Jamaa unampa max ngapi?
Bwana namu-appreciate sana, ndio maana hata alivyotoka nikasema na mimi ngoja nitafute njia, lakini sana sana mimi napenda muziki. So najaribu kufanya hivi, lakini naangalia zaidi katika upande wa muziki.
Ndio maana nikaona swaga hizo nini duku fulani hivi. Kasema mbona jamaa anaigiza kama Magufuli, hajaamua kupiga ile kale kauwalaza kale.
Yeah, ni kweli mimi napenda sana kwa upande wa katika muziki, lakini pia naamini katika comedy pia. Ndio maana nafanya hivyo.
Mara nani ambaye alikuwa mara ya kwanza alikwambia bana sasa unajua wewe, yaani unajua ukizungumza kama Magufuli yani unatisha sana?
First time ilikuwa Dar es Salaam, kwa sababu kuna tafrija fulani ambayo nilikuwa nimealikwa katika kufanya kama show. Kwa hiyo kulikuwa na washikaji zangu wengi wa karibu wananiambia, bwana mbona unaweza kufanya hiki? So nikasema ni vyema niweze kukitoa kitu ambacho ninacho watu wengi waweze kukifahamu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwenye mziki na comedian kuigiza sauti ya President Magufuli, wapi unaona wanafanya bora zaidi?
Kiukweli kwa upande wa kufanya bora kitu, kama ukitaka ujue kwamba unafanya bora ni kupitia watu pale ambapo watakuwa na komenti zao mbalimbali kwamba hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, then tajua ni wapi ambapo naweza kuwa kirahisi kutokana na komenti za watu pia na hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Labda mtu anahitaji kumtumia Alvin Mshana Magufuli kwenye event yake, labda sherehe, aigize kama Magufuli. Unamchaji shilingi ngapi?
Na kwa sasa hivi katika swala zima la kuigiza, ina maana kwamba nafanya fair ili kusudi niweze kufahamika kwanza. Unajua ukitaka kutengeneza biashara lazima kwanza uweze kufahamika, afu baadaye unaenda kufanya mambo mengine. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado sijahitaji chochote bado mpaka nitakapokuwa nimekaa vizuri kabisa katika swala zima la ya kufahamika.
Magufuli anafanya ziara yake Kilimanjaro. Alvin Mshana Magufuli, vitu vigani vitatu ambavyo atavifanya akutana na President Magufuli?
Kwanza kabisa nitamshukuru kutokana na kwamba anapiga kazi, anafanya kazi vizuri rais wetu kila kona. Hakuna mtu ambaye asiyefahamu, iko wazi. Lakini pia kitu kingine ni kumpongeza tu kutokana na jinsi ambavyo anapiga kazi, anachapa kazi, hahitaji uzembe kazini na mambo mengine.
Ukipoa mic yako pale ukazungumza kama president anavyozungumza, na yeye yuko pembeni yako anakusikiliza, confidence itapatikana.
Ya, nitaweza kupata confidence kwa sababu naamini rais wetu ni mtu ambaye anapenda watu na ni mtu ambaye anapenda, ana furaha muda wote, anafurahia mambo kama hayo akiona mtu ambaye anahitaji kumuigiza na vitu kama hivyo. So nitafanya poa, sio mbaya, siwezi kuogopa chochote.
Sawa sawa. Tumeona msanii Whozu anatokea hapa hapa Kilimanjaro, naye aliingia kwenye comedian baadaye akapita. Unataka kufanya kama alichokuwa amekifanya Whozu, au ukiona comedian inaweza kukulipa zaidi na ukaona mziki kuna nguvu kubwa sana kuweza kuwaaminisha Watanzania waweze kuamini kipaji chako, utastick na muziki au utastick utaendelea kutafuta tundu la comedian?
Mimi nitakuwa nafanya yote kwa sababu lengo ni kuweza kuwafurahisha mashabiki, lakini pia na watu ambao wananizunguka wanataka nini. Kwa hiyo nitakuwa nafanya muziki, kunafanya comedian pia. Yeah.
Sawa sawa. Nataka nizungumzie kwenye muziki. Mpaka sasa hivi labda ushafanya videos ngapi na nyimbo ngapi?
Kiukweli sijafanya nyimbo yoyote kwa sasa hivi. Though kwamba kuna nyimbo zangu ambazo nimezitengeneza tu, nimeziweka sehemu. Kwa hiyo nasubiria siku nianze kurekodi alafu nifanye na mambo mengine.
Kwa hiyo sasa hivi umeweka nguvu kwanza kwenye comedian ili baadaye watu wakikufahamu uingie studio utoe mabomu yako.
Ya, ndo kama hivyo, ni kitu ambacho nafanya kwa sasa hivi.
Jamaa anakutazama hapa kupitia MoTown TV na nataka tu uzungumze kama Magufuli, umalize kama Magufuli, lakini mwisho umwambie asisahau kusubscribe. Huyu jamaa anayetokea Kilimanjaro, labda pengine yuko Mwanza, yuko Dar es Salaam, anatazama sasa hivi na kusikiliza MoTown TV. Zungumza kama Magufuli, anataka kufahamu kipaji chako.
Okay, asante. Ninashukuru sana katika kuniita kwenye interview hii ili kusudi niweze kuzungumza nanyi pamoja waandishi wa habari mlioko hapa. Lakini pia nimeeleza mambo mengi katika chumba ambacho nilikuwa kwa ajili ya kuweza kufahamu mambo mengi zaidi kuhusiana na serikali ambayo ninaiongoza. Ninazungumza kila siku, ninasema maendeleo hayana chama, ndugu zangu. Kwa hivyo ni lazima tuweze kufanya kazi ili kusudi tuweze kupata maendeleo. Ninashukuru sana ndugu zangu kwa kuweza kunifanyia interview hii. Asanteni sana.
Asante sana bwana. Huyu ni kijana mwenzetu kabisa, anatokea hapa hapa Kilimanjaro. Labda kupitia mitandao ya kijamii watu wanakupataje?
Katika mitandao ya kijamii kwa sasa hivi bado sijaingia sana huko. Yeah, sijaingia sana huko, lakini baada ya muda mfupi nafikiri nitafanya vizuri zaidi. Kwa watakuwa wananipata.
Kuna mitandao ya kijamii.
Lakini
Kwa hiyo kupitia Instagram haupatikani kabisa.
napatikana, nimeandika Shabani Mshana jina langu. Yeah. Kwa hiyo lakini pia na kwa upande wa muziki pia najaribu nafanya hivyo. So naweza kuimba kidogo.
Sawa, tunaweza kutuimbia labda pengine, unaweza kutuimbia pengine labda kama wewe si msanii unaweza kutengeneza hata freestyle kuhusiana na president.
Okay. Ukweli nafanya vizuri na sikujuta yote haya. Pongezi kwa Baba Magufuli alofata baada ya Jakaya. Hongera kwa kuijenga Tanzania. Sisi sote twafurahia, mafisadi wanaumia, na juzi Dodoma tumehamia. Magufuli pongezi baba, pongezi, pongezi sana, pongezi, pongezi sana, pongezi. Hongera kwa kuijenga Tanzania.
Bana. Umemsikia jamaa anafanya comedian, anaigiza kama Magufuli, lakini amefanya freestyle moja kali sana hapo, kamsifia President John Pombe Magufuli. Bana, mimi naitwa Saidi Mbegu, usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza kwenda kumfuata jamaa pale Instagram, anatumia Shabani Mshana, na sisi pale Instagram tunapatikana kwa jina la MoTown TV, YouTube MoTown TV. Hakikisha una subscribe, una share link na wana wenzako, washikaji wenzako, vijana wenzako, ili waweze kuendelea kupata madini kila siku. Tunasema MoTown TV, it's your right to get information. Mimi niko na Magufuli hapa.